Kama unavyoona basi niko katika barabara moja maarufu katikati mwa jiji la Nairobi, sehemu ambayo inafahamika kama Ambala Lane, sehemu ambayo huwa na biashara nyingi tu. Miongoni mwazo ni biashara ya kuuza vipuri, vipuri aidha vya magari, vipuri vya pikipiki, baiskeli na kadhalika. Wafanyi biashara wengi kutoka sehemu hii huwa wananunua biashara zao au kuagiza biashara zao kutoka taifa la China. Na kama unavyofahamu, tunazungumzia leo athari za ugonjwa wa korona na jinsi ilivyoathiri biashara, ikitambulika kwamba wengi wa wale ambao wanaagiza biashara kwa sasa hivi wameshindwa kufanya hivyo kutokana na kwamba ugonjwa huu umelazimisha baadhi ya sehemu nchini China kukomesha biashara na shughuli, kwa kuwa wananchi wanalazimika kuingia katika ile hali ya kujikinga na kusambaa kwa ugonjwa huo. Kwa hivyo moja kwa moja basi ni kuonyeshe tu sehemu hii na niweze kuzungumza na baadhi ya wafanya biashara ambao wanaonekana moja kwa moja hawajaathirika kwa sasa, lakini siku zijazo wanasema kwamba wataathirika. Ni moja ya maduka kama unavyoona ya kuuza vipuri ama ukipenda spare parts nyingi tu za pikipiki, duka linalofahamika kama Top Quality. Na pamoja wafanyi biashara hawa ni washindani, lakini mara nyingi wanapokupana na matatizo kama haya, utakumbuka kwamba wanaigiza pengine mizigo kwa pamoja. Kwa hivyo tatizo hili likimkera mmoja, basi linakera wengi. Kwa hivyo moja kwa moja basi nitakuwa na nafasi ya kuzungumza na wafanyi biashara hawa waweze kutueleza wasiwasi wao kwa sasa. Nafikiri tusongee kidogo pande huu kwa sababu ya miale ya jua upande huu. Nafikiri nianze na wewe Bwana Martin, na pia kuweza kujifahamisha nyote kwa majina, halafu mtueleze, bila shaka ugonjwa huu haujafika, lakini wasiwasi ni upi? Anza kwa majina.
Mi naitwa Martin Magondu, mi ni mfanyi biashara, nauza spare za motorcycle na and I'm importer as well. Kutoka February tumekuwa na hiyo issue, whenever tukipeana order China wanasema bado hawajarudi makazini kwao. Sasa hiyo imekuwa baraa kabisa, hatujapata kuweka order, any new orders at all. Yeah.
Tueleze jina lako, na pia umenieleza hapo awali kwamba kuanzia Januari wengi wa wakazi wa China walikuwa katika hali ya msimu wa sherehe ya mwaka mpya, na kwa hivyo wengi hawakuweza kurudi kazini, na punde tu kukatokea ugonjwa huu. Tueleze kama mlikuwa mmeweza kuweka oda ama kuweka maagizo ya kutaka kupata bidhaa ama mlikuwa mnasubiri baadaye ndiposa ugonjwa huu ukatokea. Anza kwa majina.
Kwa majina Nimrod, mimi naitwa Kimani Ng'ang'a, mfanyibiashara hapa Nyamakima. Ukweli kabisa, walipoenda holiday January, hatukuwa natarajia huu ugonjwa utatokezea. So hivyo kila mtu alikuwa amejipanga kawaida, watarudi after 2 weeks kama inavyokuanga, wanarudi after 2 weeks, lakini hatukuweza kupeana oda zetu. Sasa hivi kuna long delays, ukipeana oda unaambiwa watarudi, hata tuko March already, mafactory huko China hazijaanza kutupea bidhaa. Sasa hivi tunapata zile vitu tunauza ni zile ziko kwa store peke yake, zikiisha tunatarajia hizo supplies zitaanza kukatika. So tunaomba tu pengine kuwe na suluhu ndio turudie makazi yetu kama kawaida.
Bila shaka utaniambia athari zake kwa uchumi nitakaporejea na maswali mengine, lakini wewe unauza vipuri vya magari ama spare parts ya magari. Naarifiwa kwamba katika jiji kuu la Wuhan kule Uchina ndiko sehemu kubwa tu ambapo wafanyikazi wengi ambao wanajihusisha katika masuala ya kusafirisha mizigo kuja nchi tofauti wanatokea sehemu kama zile. Hata masoko mengi yako kule, ndio ugonjwa huu ukawa rahisi kusambaa. Tueleze ikiwa wewe umeathirika kwa njia yoyote na kama umeweza kuwasiliana na yoyote ambaye huwa anakuletea biashara huku na anakueleza nini hasa kuhusiana na ugonjwa huu.
Kwa majina naitwa Dan Jenga na mimi ni mfanyi biashara Kirinyaga Road, nauza spare za gari. Tuseme hii shida imekuwa kubwa kwa maana ukipeana oda yako kwa saa hii hauwezi pata, maana kuna zile raw materials ambazo zinatoka Wuhan. Pia kama ulivyotaja, kuna wafanyikazi wengi ambao wanatoka Wuhan, na ripoti zenye tuko nazo kwa sasa hivi ni kuwa Wuhan iko kwenye lockdown. Kwa hivyo hakuna raw materials zinatoka, hakuna wafanyikazi. Ukipeana order wanasema wait for 2 weeks, ngojea wiki moja, lakini kwa saa hii tunauza mali ambayo iko kwa store. Hatuna uhakika wa ni lini tutaweza kuanza kupata mali kwa njia ya kawaida. Yeah.
Na nafikiri pengine swala lingine ni kwa wafanyi biashara kama nyinyi, mmekuwa mkiingiza mali kwa muda gani? Maanake pengine wengine ambao wanatazama sasa hivi wanafikiria pengine mnaleta bidhaa mara moja kwa mwaka, lakini pengine waelewe jinsi mnavyotatizika kwa sasa. Wafahamishe tu mnaingiza bidhaa kwa muda gani, kwa mwezi, kwa wiki na kadhalika, ndiposa waweze kuelewa kwamba kama ugonjwa huu utaendelea kule Uchina, basi mtaathirika zaidi kama wafanyabiashara. Tueleze jina lako.
Kwa majina naitwa Mboro. Mimi ni mfanyakazi Nyamakima. Tunauza spare za pikipiki. Kulingana na biashara tofauti tofauti, utapata kuna wenye wanaingiza mzigo kila wiki, kuna wenye wanaingiza kwa mwezi, baada ya miezi miwili. So kulingana na huo ugonjwa ulianza China, utapata wenye walikuwa wanaleta mzigo kila wiki hawataweza kupata mzigo kwa sababu hakuna order inashipiwa out of China. Pia wenye walikuwa wanaleta kwa mwezi pia hawataweza kupata, wanategemea tu ile stock ambayo wako nayo. Kwa nini? Kwa hifadhi. So hiyo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu. Sijui hata sielewi mwishowe tutaenda wapi.
Bila shaka wewe ni mmoja wa wale ambao umefanya biashara hapa na najua kwamba umesafiri kwenda Uchina, si hivi karibuni, lakini najua umepiga safari. Tueleze, huwa unakwenda mara ngapi, na je, sasa hivi baada ya kusikia ugonjwa huu una hofu ya aina gani kama Mkenya kuweza kusafiri kule au hata kupokea mzigo kutoka kule, ikiwa kutakuwa na ruhusa ya kupokea mizigo sasa?
Jina langu ni Kimani, eh? Kwa kawaida mara nyingi tunaenda mara mbili mara tatu kila mwaka, lakini mara nyingi sisi hupiga oda zinakuja tu. Kwa hivyo kwa saa hizi wakitoka holiday sisi watu tumejitayarisha kwenda February, lakini kwa saa hizi hatuwezi enda kwa sababu ugonjwa huko.
Pengine mara ya mwisho kuwa kule ilikuwa lini, na je, una hofu aina gani sasa hivi ikisemekana kwamba ugonjwa huu hata ikiwa pengine umeweza kumalizika, je, utakuwa na urahisi wa kwenda ama bado utakuwa na ile hali ya hatihati?
Kwa saa hizi hatuwezi kuwa na haraka ya kwenda kwa sababu hatuwezi taka kuletea watu maneno huku, lakini mara ya mwisho tulienda mwaka uliopita kama Novemba hivi. Kwa hivyo nilikuwa natarajia kwenda Februari, lakini saa hizi hatuna mpango kabisa mpaka tujue mahali wamefikisha, yeah.
Pengine hili ni swali ambalo nitaliuliza kwa jumla tu na pengine mmoja mmoja aweze kuzungumza kabla ya kuelekea studio. Tuungane naye Hassan Mugambi na wafanyi biashara wengine. Bila shaka hii itakuwa na athari ya kiuchumi kwa taifa hili, kwa wafanyikazi, wafanyi biashara kama nyinyi ambao mmeajiri watu, na kwa ujumla katika kodi ama ushuru ambao mnatozwa wakati wa kuingiza bidhaa. Tueleze, ikiwa ugonjwa huu hautaweza kukabiliwa kwa haraka itakuwa namna gani? Na je, kwa bahati mbaya itokee kwamba athari za ugonjwa ule ziweze kufika hapa Kenya, kwa biashara kama zenu itakuwa na maana gani, hasa eneo kama hili River Road, Kirinyaga na kadhalika, biashara ambazo zinatoka nje?
Kusema ukweli, we don't even hata kufikiria ikifanyika hapa. Sasa hivi ile iko mbele yetu sasa ni we don't know tutapata aje vitu. We cannot, hatuwezi panga biashara zaidi ya miezi 3, miezi 5 mpaka tukuwe na uhakika tutaweza pata supplies. So I think tukiendelea mbele we'll be affected mpaka biashara zetu zitaenda chini kama hatuna stock. Lakini hiyo ugonjwa ikifika hapa we don't know utakuwaje kama nchi, kama tuna ule tunaweza kabiliana na hiyo ugonjwa. Tunaona kwa matelevisheni za nje venye inaharibu biashara. Sisi wenyewe tumesafiri China, tunaona wenyewe wamekaa kwa nyumba zao miezi. Wenyewe tunapeanga orders, tukiongea nao kwa masimu wanatuambia hata wao wenyewe wasafiri. So tuna imagine hiyo ikifanyika hapa kwetu tutakuwa kweli na big big losses. So tunashangaa na tunaomba tu Mwenyezi Mungu atulinde sisi kwanza. Kwanza tukue healthy, alafu biashara pengine baadaye.
Na kwa wafanyikazi ambao mmeweza kuajiri hapa, bila shaka pia wana hofu ikiwa biashara itasambaratika, ikiwa hamtaweza kupokea mali. Kwa sasa hivi kuna mataifa mengi tu yamekataza bidhaa kutoka China kuingia, na wengine pia maandalizi mengi, iwe ni michezo na kadhalika, ishara kwamba hali hii huenda ikadumu kwa muda kiasi. Kwa hali yenu ya kuajiri, kuwa na wafanyikazi na kadhalika, itawaathiri namna gani?
Well, definitely ita affect wale watu tumeandika, juu ile kitu itafanyika kwanza ni as stock runs out, unaenda ukicut down the cost. Kwanza unaangalia wafanyikazi, unapunguza wengine, unabaki na wengine, unabaki ukisurvive na wale utasurvive na wao mpaka ile wakati stock itarudi tena, ndio maybe utaweza kuwarudisha kwa kazi. Then on the other side, ukiangalia pande ya ile store, maybe ile store ulikuwa umechukua hiyo, basi itabidi upunguze ama uachane nayo. Ukiangalia hii pande ingine ya ile pesa tulikuwa tunalipa kodi, hiyo itakuwa ngumu pia kwa serikali since kama uuzi hakuna kitu utakuwa ukilipa, so hiyo itakuwa really a big effect to government and to every other person.
Bila shaka. Na kuna wateja ambao ni Wakenya, pengine dhana yao sasa hivi, hofu kubwa ni bei ya bidhaa.
Hizi ambazo ni vipuri ama spare parts, iwe ni pikipiki au magari, kuna hofu kwamba pengine bei huenda ikapanda kutokana na ushindani, kwamba hamwezi kupata nyingine na ile mnayopata ni chache, na inaleta ushindani kwa kuwa itakuwa pengine wanaotaka spare parts ni wengi lakini ni kidogo. Kwa hivyo kuna wengine wana hofu kwamba huenda mkabadilisha bei. Je, hilo litafanyika? Na kama litafanyika, litakuwa na athari gani kwa Wakenya kwa ujumla?
Kwanza kabisa hilo jambo lishafanyika, kwa maana kule tunanunua vitu, especially kama hizo bidhaa zinatoka Wuhan, already wametupatia hiyo tahadhari ya kuwa ujiandae, bei ya mali itapanda. Na hiyo sio shida kubwa, maana hata bei ikipanda tunaweza kuleta, lakini hiyo hakuna hiyo surety ya kwamba factories zitakuwa zimefunguliwa na mali ianze kurudi, kwa maana the next 3 weeks ndio zita determine sana maneno ya venye itakuwa Kenya, kwa maana wachuuzi wengi hapa Kenya sio watu wanaweza kuleta mzigo mkubwa kama container mzima. Watu wanaleta mali chache, unauza wiki mbili tatu, unakimbilia mzigo mwingine. Lakini hiyo hali kwa sasa hivi haitawezekana kulingana na hali ilivyo ya ugonjwa.
Je, hii inamaanisha nini kwa ulimwengu kwa ujumla? Nazungumzia kama unipe jibu kama mfanyibiashara kwa ulimwengu mzima, maanake tumekuwa tukitegemea bidhaa nyingi kutoka China, aidha moja kutokana na kwamba bidhaa ni nyingi, pili bei nafuu. Lakini inamaanishaje ikiwa kutakuwa na mikurupuko ama magonjwa kama haya yanatokea katika nchi kama ile? Je, inamaanisha kwamba wafanyibiashara mwache tu kutegemea soko moja kununua bidhaa zenu, ama italeta ushindani pia katika mataifa pia kuanza kuleta ushindani kama China, ili kuwe na tegemeo ya mataifa mengi tu yanayosambaza bidhaa, isiwe ni moja tu inayotegemewa sana?
Hiyo ni ukweli, hiyo ni changamoto kwa sababu inasemekana kuwa hili jambo likiendelea itabidi mataifa mengine yaweze kujimudu, yaweze kutengeneza baadhi ya bidhaa ambayo tunanunua kutoka Uchina, na bado pia itakuwa changamoto kwenyu. Tungeomba serikali iweze kutusaidia sisi kama wananchi, ili tuweze pia sisi kwa wenyewe tuweze kujitegemea, kwa sababu hizi bidhaa zikitengenezewa Uchina hata sisi tunaweza, lakini tukiweza kupata hiyo usaidizi ambao unafaa, hata sisi tunaweza zitengeneza, na pia that is in future if anything kama hii inaweza happen, at least hata sisi kama Wakenya tutaweza pia kukua na kujisaidia.
Mwisho mwisho tu, ndugu yangu, pengine swali ambalo pengine ni la kizushi tu, hisia zako punde tu pengine soko la China litafunguka tena baada ya ugonjwa huu kudhibitiwa, kutakuwa na ile hofu ya kwanza ya kwamba hizi bidhaa ambazo nimepokea pengine bado zina chembe chembe za corona ama namna gani. Kama wafanyabiashara mmejiandaa vipi wakati wateja watakuwa wanauliza maswali kama hayo kwamba kwa nini niamini bidhaa yako na pengine imetoka kule kule kulikokuwa na ugonjwa?
Hapo kwa kweli hatuwezi kabisa peana jibu kwa sababu si wanya biashara, si hufanya biashara kwa risk. Lakini sana sana nadhani hapo ni Mungu atasaidia, kwa sababu hatuna Afrika hatuna capacity kama ya kupiga dawa hizo container, kwa sababu serikali inafaa kuwa imetengeneza namna kama ni dawa atapiga ama wapige pige dawa mahali vitu zinaingia, lakini hapo ni Mungu tu kabisa kabisa. Yeah.
La mwisho tu, pengine nimekuwa ukinyosha mkono.
Nilikuwa nataka kusema kulingana na taarifa zenye tumepata kuhusu hiyo virus, haisurvive outside the human body for 1 minute. Kwa hivyo bidhaa zenye zinakuja zitakuwa safe kabisa, wasiwe na wasiwasi kabisa.
Naam, kwa hivyo wateja wasiwe na wasiwasi. Naam, asante sana. Hao ni baadhi tu ya wafanyabiashara ambao nimekuwa nikizungumza nao katika eneo hili la Ambala Lane, sehemu iliyoko hapa katikati mwa jiji la Nairobi tu, ambapo biashara nyingi za uingizaji bidhaa na uwekezaji tu kutoka nje inafanyika. Kwa hivyo kuna mzee mmoja pengine nizungumze naye kwa kifupi tu kabla ya kumrushia Hassan. Njoo hapa mzee, najua umekuja kutafuta spare part moja muhimu, lakini najua umeikosa. Inasemekana iko China. Sasa itasubiri, itakuchukua muda gani kupata hiyo spare part? Maanake kwa sasa hivi sioni kama kuna spare parts zitaingia kutoka China.
Kwa kweli, kwa majina naitwa Joseph Karwenji, mfanyabiashara wa motorbike, na kwa kweli nimekuja kutafuta spare part hapa na nimeikosa, nikaambiwa haiko kwa stock. Sasa nikawa na wasiwasi kwa sababu ni chuma muhimu ambayo nilikuwa naitarajia ya kwamba itafanya niendelee na biashara. Kwa Kwa hivyo nikakuwa na wasiwasi, nikauliza, je, huu ugonjwa utaangaliwa mpaka lini? Kwa sababu ni ugonjwa ambao umekuwa tisho. Mimi binafsi nikawa na wasiwasi, nikasema sasa inamaanisha pikipiki yangu ilale, nikose chakula.
Umeambiwa spare part matarajio mpaka lini?
Matarajio inaonekana kama inakosa kwa sababu haijulikani ugonjwa utaisha lini, na kwa hivyo inakuwa tu ni wasiwasi, hauelewi itaisha lini. Mi ningeuliza kama kungekuwa na njia yote ya kutafuta dawa, ingekuwa ni vizuri, kwa sababu tungesema, kama mimi ningeshauri serikali iwe ikiangalia wale watu ambao wanashuka, alafu kisha kama wanapatikana wana ugonjwa wanarudi kule, wanarudishwa kule.
Mwisho tu, pengine pikipiki yako unaitumia kwa kazi gani?
Naitumia kwa kazi ya kubeba bodaboda hapa town. Kwa hivyo wakati mwingi ndio naitegemea kama kunipa riziki ya kila siku.
Naam. Bila shaka naona maduka ni mengi hapa. Matumaini yangu ni kwamba utapita pita, pengine hata kama kuna ushindani mkubwa wa kuuza bidhaa utaweza kufanikiwa uipate, ili ugonjwa huu usiwe na athari ya moja kwa moja kwako wewe kwa kukosa mapato katika kutumia bodaboda. Mtazamaji, basi ni hayo tu kwa sasa. Nafikiri tutakwenda katika sehemu nyingine, maanake sehemu hii pia kuna vipodozi, kuna vitu vingine ambavyo marembesho ya nyumbani, vyote vinauzwa sehemu hii. Tutakuwa tunazungumza na wafanyabiashara hao pia watueleze kama athari ni kama hizi za wafanyabiashara wanauza vipuri vya magari ama namna gani. Kwa hivi sasa na kurudisha moja kwa moja hadi katika studio zetu za Royal Media Services, Hassan Mugambi akishika usukani.
Naam, shukran sana Nimrod Taabu kule unakokwenda kwa vipodozi. Kumbuka kwamba wengi wanasema kwamba iwapo unataka kuona sura ya kweli ya yule aliyo karibu na wewe ni siku za kuhesabu tu. Iwapo safari za ndege za kwenda China na kurejea hazitakuwa zenye kufanikishwa, basi vipodozi vitakuwa vyenye kwisha na hakuna tena maswala ya foundation na makeup. Kwa hiyo tutakuwa tunawaona rangi rangile. Mtazamaji, lakini si jambo la kucheka katika taifa hili na vile vile kabisa katika rubaa za kimataifa. Watu 89,000 wameathirika na ugonjwa huu huku zaidi ya 3,500 wakifariki katika mataifa 68 kote ulimwenguni. Swala ambalo wapo watu ambao wameathirika bila ya kuathirika. Hii nazungumzia athari za kiuchumi za ugonjwa wa korona, na nao katika studio hii leo wageni wangu ambao wanaangazia sana maswala ya ununuzi wa bidhaa mbalimbali kutoka taifa la Uchina, na ninaye hapa Sami Karanja ambaye ni ndio afisa mkuu mtendaji wa shirika la Importers and Small Traders Association of Kenya, na yuko pia Steven Kiambai ambaye ni anasimamia eneo la Luthuli katika jiji la Nairobi. Grace Mumbi yuko nasi pia ambaye ni mwanachama wa bodi na anasimamia eneo la OTC Business Community, na Nelson Iruku ambaye ni mwenyekiti wa ISTA. Karibuni sana na asanteni sana kwa kutenga muda wenu kuweza kufika katika eneo hili ama katika studio zetu za Citizen. Swali la kwanza, kama watu ambao wanasimamia wafanyabiashara katika taifa hili wa kuenda kununua bidhaa zao katika taifa la China na kuja kuuza katika eneo hili, mnawahakikishia vipi wale wafanyabiashara wenu ambao wako chini yenu wanawategemea kwa sasa kwa mwelekeo, mnawahakikishia vipi kwamba mambo yatakuwa sawa hapo baadaye? Tuanze na wewe.
Asante. Hiyo ndio ombi ambalo tunaomba Mwenyezi Mungu ili aweze akatuwezesha kufanya hivyo, kwa sababu tumeona ya kwamba hizo virusi za coronavirus hakuna dawa ambayo imeshajitokeza kwa sasa. Kwa hivyo tukisema ya kwamba kutakuwa matarajio yetu ambayo ya wanabiashara itakuwa sawa, ni maombi tu tunaomba kwa sasa. Pia sisi kama an association vile tunafanya pia ni kuangalia mbinu ambazo tunaweza kuwa nazo ili tuweze kufungua other market fronts, kwa sababu China pia umeona imeathiri karibu dunia mzima. Kwa hivyo tunaomba Ya Mungu pia atuelekeze tuweze kuona other fronts, kwa sababu sio China peke yake ambayo tunaweza pia kupata hizo bidhaa. Kuna nchi zingine ambazo pia zitafungua milango ili sisi kama wanabiashara tuweze kuingia huko. Na tulikuwa pia tukiongea na watu na tukiongelea hiyo mambo na tukaona ya kwamba ukiangalia mahali kwingine hata kama Vietnam, unajua Vietnam tulikuwa tunaziona tu kwa movie. Lakini saizi Vietnam imekuwa a very strong country ama nchi ambayo ime production cost ama ile hiyo viwanda ambazo zimeletwa huko, they have ile tunasemanga inaitwa cheap labor. Kwa hivyo tunaweza pata bidhaa na bei ambayo tunapatanga China. Tukienda nchi zingine tutaona ya kwamba hizo bidhaa, the cost ya hizo bidhaa itaenda juu kama maradufu.
Itakuwa ni kwenda juu.
So tunaangalia other fronts ambazo nchi zingine zinaweza fungua milango ili tuweze kuingia tufanye biashara.
Na kabla ya kuelekea katika nchi nyingine ama njia mbadala, hebu tuelezee tu labda kwako, tukienda kwako Steven Wambia, utueleze tu hakikisho gani unapatia wateja wako katika eneo la Luthuli kwamba mambo yatakuwa sawa hivi karibuni.
Asante sana. Kitu ya kwanza, tunajua vitu si mzuri pale chini. Tumeanza kukosa bidhaa kwanza kwa industry yetu ya mobile accessories. Kwa sababu ya nini? Mobile accessory ni one unique industry. Sisi huwa tunaoda vitu kama mfuko kama huu, alafu unatengenezwa, tunapatiwa siku kama 15, 20, mwezi depending na kampuni. Kwa hivyo hata sasa ikisemekana coronavirus hati imepatikana suluhu, bado sisi ule wakati na muda wa kutengenezesha na wa kuleta mizigo bado inatuaruzu. Mbali na hayo, kumbuka ya kwamba sisi huwa hatuleti vitu kwa wingi kwa sababu mobile industry iko na simu mingi zinatoka kila siku. Ukiangalia kama kutoka January mpaka sasa unaweza pata kuna simu zaidi ya 20 zimetoka, Huawei, Samsung na nini na nini. Kwa hivyo hiyo si huwa tunategemea kuleta vitu in portion kwa sababu ina depend hiyo simu yenyewe ina move aje kwa soko. So ile maombi tuko nayo ni kwamba unajua hii ni kitu ya dunia mzima. Mungu atuonekanie ugonjwa urudi chini, ndio tuweze kufanya nini? Ndio tuweze kuleta bidhaa kama kawaida.
Grace Mumbi, unaeleza watu ambao wanataka bidhaa katika maeneo ya OTC wajipange vipi? Maanake kuna uhaba ambao unakuja, na kwa kawaida uhaba wa mali unapelekea ongezeko la mtashi na unapelekea ongezeko la bei.
Ile jambo ambalo nawasihi wafanyi biashara wenzangu, especially wa ile area mimi hukua ya OTC, ni ya kwamba kuna kitu tunaitanga competition. Competition ni ya kwamba nikiona hii glass unauza 100 na maybe bei ya kawaida inakuanga 120, unaangusha bei kidogo ili tuweze kucompete. Nawaambia huu si muda wa kushusha bidhaa bei. Huu ni muda wa mtu aangalie stock juu kuna yale responsibility ya kila siku ambayo lazima iwe catered na ile pesa ambayo unapata. Kwa hivyo ni muda wa mtu kufanya biashara kigangari, tukiomba Mungu ili dawa iweze kupatikana ya huu ugonjwa. Maana kabisa katika biashara, na hapa ndio serikali itajua ya kwamba kiwango ambacho importation, zile bidhaa zinatoka nje, kuna kiwango kikubwa sana kwa zile bidhaa zinatoka nje, ili iweze kutuchukua polepole wakati tunaenda kwa the big four agenda. Maana hatuwezi do away with importation, hatuwezi kwa muda ama kwa wakati wowote, lazima tuende polepole, maana hata nchi nyingine ambazo zimeendelea bado zina import. Kwa hivyo itakuwa pia vizuri kwa serikali yetu iweze kutupatia njia ambayo tutaweza pia sisi wafanyabiashara kujikimu katika hizi vitu.
Naam, shukrani sana Bwana Iruku kama mwenyekiti Wapo wachuuzi wengi ambao wanakuangalia, wapo wateja pia wengi ambao wanakuangalia. Unawaeleza nini haswa?
Asante sana Bwana Mugambi, na kama wenzangu hapa vile wameweza kusema, mimi kwa saa hii nasema mambo bado, athari bado hatujazisikia kabisa. Tukifika mwezi wa 4 na mwisho wa mwezi wa 3, hapo ndipo tutakuwa tumeweza kusikia kweli kwenye kiatu inauma. Saa hii at least watu wanaweza kuuziana bidhaa wao kwa wao. Unaweza kuta kama mimi muuzaji wa bidhaa ya stima nimeishiwa na vitu fulani, naweza chukua kwa mwenzangu ambaye analeta kwa wingi, hivyo hivyo. Na pia kuna mizigo maybe yenye ilikuwa imeagizwa before wa China waende New Year holiday. Kusema ukweli, saa hii hiyo mizigo ndio inaanza imeingia. Kufika mwezi katikati ya mwezi huu, hizo mizigo ndio zitakuwa zimemaliza kuingia hapa Kenya, zenye tulioda Novemba na Disemba. Hiyo mizigo ikishaingia kwa maduka, tunaanzanga kufanya oda ingine ya hizo vitu. Lakini kwa saa hii ukiweka hiyo oda, Mchina anakupea option, ni either uchukue yenye niko nayo kwa sasa
Ama usubiri nikutengenezee
ama usubiri. Na nikikwambia usubiri, nakuambia na mimi Mchina mimi nakuuzia, na mimi mali yangu inatoka kwa factory, lazima nigojee factory. Na factory naye anakuambia sababu hiyo New Year ya China watu wanasafiri wanarudi kwao manyumbani. Saa hii usafiri wa China iko locked down, hakuna kusafiri kutoka sana sana Wuhan kwenda, wale watu wenye Wuhan wenyeji hawaendi nchi zingine, hawaendi province zingine. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema janga kabisa hatujaweza kulisikia Mugambi. Mpaka hii mizigo yenye imeingia hii mwezi wa Januari, tukimaliza kuuza sisi wenyewe kuna ile mali tunauziana itaisha, sababu saa hii hata ukituma pesa unaambiwa maybe utume pesa nikae nazo ama wakati ama uchukue chenye niko nayo kwa sasa.
hadi wakati.
Sababu hata wao wakifunga kuna ile mali walifungia kwa warehouse yao. Yeah.
Bila shaka ni wakati mgumu ambao unajiri na unaweza kuwa umekuja baada ya miezi ama miezi minne ama mitano ijayo, kutakuwa na mambo ya ukosefu wa bidhaa katika maduka mengi taifa hili yanayotegemea pakubwa soko la Uchina.